Kali. Shikamoo bwana.
Marhaba bwana, vipi bwana?
Ah, safi, naona huko kwenye mihangaiko sasa.
Nipo katika shughuli zangu, harakati za kwenda pale na kule. Wewe bwana, mbona tuwasiliani bwana, vipi bwana? Tuna ugomvi.
Ah, hapana bwana, si unajua tena mambo yangu sasa hivi kidogo busy busy, ndio maana hata sikutafuta, wakati mwingine simu inakuwa haina chaji, salio sina, ndio maana nashindwa kukutafuta.
Ah, sasa ankali, huo sio binadamu. Ubinadamu ni kuwasiliana. Mara nyingine napiga simu najibiwa sijui kitu gani kitu gani, sijui naambiwa hiyo simu sijui imefanyaje, sijui ni demu wako yule, sijui nini. Mimi nashindwa kumuelewa, simu haipatikani, lakini yeye anaongea. Kwa hiyo tu tunawasiliana. Unajua hapa mjini tuko wachache, na mimi ndio mjomba wako, baba moja mama moja na mama yako, au sio bwana? Kwa hiyo lazima ujue ankali niwe nampigia simu, lakini ukiwa unakaa kimya muda mrefu, tatizo hilo ankali tu, kikubwa ni salamu tu.
Mjomba anazungumza kitu kikubwa sana. Kwa hiyo usijali, wewe ni mama.
Hicho ndio kitu cha msingi bwana, tu tunajulishana hali, kwa sababu unajua bwana, hapa hakuna simba. Simba hapa ni magari.
Kweli kabisa.
Simba hapa ni magari, ndio simba wetu. Kwa hiyo lazima tuwe tunapeana mawasiliano.
Ah, mjomba bwana usijali, mimi na wewe hatupishani bwana.
Alafu sijui ukajua kwamba labda nikimtafuta ankali ataniomba hela. Maana nyinyi vijana mnajua labda ukimpigia mtu simu ya kumsalimia ni hela tu ndio mnachoanza kwa mtaomba hela. Mnashindwa kusalimia wakubwa wenu kwa kujua kwamba nitapigwa mzinga. Ah, mimi najimudu bwana. Kikubwa ni simu tu. Unapata meseji 100, unashindwa kunitumia meseji ya ankali, mambo vipi? Unakaa kimya, unakuwa kama unanivimbia. Kwa hiyo hiyo sio kitu kizuri bwana, au sio bwana?
Kweli bwana ankali, hiyo umezungumza ni kubwa sana. Sasa basi sawa, wewe usijali bwana, mimi nitakutafuta na nitafika hata nyumbani.
Au sio? Tu tunawasiliana mara kwa mara, utakuja kusikia ankali wako nimekufa hujui.
Ah, basi sawa bwana, usijali, mimi naelekea hapo mara moja, kuna jambo la muhimu naenda kufanya.
Haya bwana ankali. Ankali, bwana, sawa mara moja.
Ankali.
Sasa bwana mkubwa, kusema ukweli kuna kauli wanasema mficha uchi kifo humuumbua.
Sawa sawa.
Hawa wazai, wamoja, hawa familia moja. Ankali, unavyoniona hapa nilikula jana mchana kwenye hitima. Toka nilivyokula saa 8 mchana mpaka hivi ninavyokuambia sijatia kitu chochote mdomoni. Usiku nimelala nikaanza kuona wale wajuba wamekaa dirishani wananichungulia, mara nasikia kile kimziki chao kile tin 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 tin, mara yani nimeona vitu vya ajabu ajabu, mara nachungulia namuona Kanumba, mara nachungulia naona watu kibao waliofariki. Nikasema hii sasa hii hali sio nzuri kwangu hii. Kwa hiyo bwana ankali, kama kuna uwezekano hata kama una shilingi 1000 hebu nisaidie, nitakufa na njaa. Jana nimeona watu kibao waliofariki, nimewaona nyumbani.
Sasa mjomba, wewe hiyo 1000 inakusaidia nini?
Ah, ankali, nikale hata ukoko. Nile hata ukoko tu, nikikosa ukoko nili chochote tu kile, hata chipsi kavu nitaenda sehemu kuinjinia injinia, hata nikipata kachori, nikipata miogo ya kukaanga nini, ubuje ubuje tu ankali.
Sasa hizo chips za buku unapewa kiasi gani mjomba wangu? Wewe mwacha masiala bwana.
Chochote sasa ni sasa, nipate hata mkate basi na juisi.
Sasa mjomba, unajua mimi bwana kwenye mihangaiko yangu huko kazi nimesimamishwa kwenye magari.
Mambo ya kusimamisha magari, mambo ya kusimamisha magari kitu gani bwana? Wewe unashindwa kumsaidia mjomba wako. Hivi raha yako je kusikia nimelazwa nimewekewa drip ndio utakuja kutoa hela? Unashindwa kunisaidia na nguvu zangu. Leo nije kuona mtoto wa dada kanisaidia, lakini nakuomba buku tu unaanza kuleta habari kibao. Wewe mtoto umechukua roho ya nani wewe?
Sio kama nashindwa kusaidia 1000. Mimi nina uwezo wa kukupa hata 5000. Sasa ngoja sasa, usiwe na haraka.
Nipe basi.
Unajua bwana, mimi sasa hivi sina kibarua chochote. Na mambo yangu kidogo yanakwama kwa sababu ya masuala hayo ya kazi. Kwa hiyo usijali mjomba, sawa? Mimi kuhusiana na 1000 ondoa katika akili yako. Wewe unataka ukale? Usijali. Mimi huku kuna mtu wangu. Yaani naweza nikasema ni mkweo. Nadhani sijawahi kukupa taarifa na nikaona hapa nikikwambia na maana kwamba naenda kule mara moja. Nikaona nikikwambia kama naenda kwa mkweo kule, unaweza ukanibadilikia. Wewe umekuwa muuni sasa hivi unataka kulelewa leo kwa sababu ndio maana huna kazi. Nikaona mambo haya yasiwepo. Ndio maana mjomba, sasa sikiliza. Yule mkweo bwana kaandaa mchele.
Ai.
Najua hapo mchele utoki.
Ankali kuna mchele sitoki. Ankali kuna wali. Kwenye wali ankali sitoki.
Sasa ndio twende. Kuna vitu vimeandaliwa huko kwa ajili yangu. Kwa hiyo mjomba wangu siwezi nikakuacha. Na ndio maana nilikufumba hapa nikajua mjomba anaweza akanipondea.
Basi hilo zuri ankali. Twende bwana, hilo zuri bwana, hilo zuri.
Kulelewa kuzuri.
Baby huyo.
Niambie baby.
Safi. Mzima.
Mzima sio wewe.
Ah, poa za mihangaiko.
Nzuri, niambie mbona ulikuwa patikani?
Ah, ni kweli jana nilikuwa sipatikani kwa sababu simu ilikuwa imeisha chaji. Na ndio maana nilikuwa sipatikani.
Hapana, wewe ulikuwa kwenye michipuko yako wewe. Hapo mzee watoto nakujua.
Hapana bwana mpenzi wangu, sipende kunifikia hivyo. Masuala ya watoto mimi nishaacha. Tangu nilivyokuwa na wewe sitaki kabisa.
Kweli?
Kwani leo umejaribu kunipigia nisijapatikana?
Hapana, leo sijakupigia maana ndo natoka kazini sasa hivi, usiku kote nimekesha. Ndo narudi nyumbani sasa hivi.
Ah, sawa. Basi bwana, na mimi nimefanya makosa kwa sababu kama hali yangu unavyoijua, sikuwa nasalia na ndio maana sikukupigia.
Kweli? Niambie mpenzi wangu.
Kwa hiyo unaelekea nyumbani, si ndivyo?
Mimi naelekea nyumbani.
Ah, sasa hapana, kuna mtu naenda kuonana naye pale.
Vipi tunaenda wote?
Lakini mimi nilikuwa na shida moja mpenzi wangu.
Shida gani tena hiyo?
Nilikuwa na shida na shilingi 5,000 tu.
5,000 tena?
5,000 tu mpenzi wangu.
Umeanza hivyo na vibomu pako, mimi sipendi.
Hapana bwana, mimi wewe si unajua hali yangu. Kama unavyojua mpenzi wangu, mimi ninapokuwa na tatizo lazima nikulilie wewe. Na wewe ndio mpenzi wangu nayekupenda. Sasa nitamlilia nani shida? Nionekane kama omba omba wakati wewe upo mpenzi wangu.
Unataka kufanya nini?
Nilikuwa nataka niende nikale pale mara moja.
Ah, ulisikia njaa? Leo mimi nipo nyumbani mpenzi wangu, nitaenda nitakupikia chochote unachotaka. Nitakupikia kila kitu utakula. Wewe tu.
Sawa, sasa mimi nilikuwa naomba kama ungenisaidia tu 5,000 kwa sababu leo na kuna vyakula vyangu ambavyo mimi navipenda. Napenda kula kuku, pilau na mayai mayai.
Chochote unachotaka mimi nakupikia mpenzi wangu, chochote. Kuku, pilau, mayai, kila kitu.
Sawa mpenzi wangu. Kwa hiyo utanipikia vyakula ambavyo unavipenda?
Wote nitakupikia.
Sawa, basi mimi ngoja niende pale kwa rafiki yangu mara moja, alafu nakuja nyumbani.
Kweli? Usinidanganya wewe.
Ah, hapana bwana. Mimi nakuja, siwezi nikakuongopea mpenzi wangu. Sawa mama.
Ah, simu yako sipo hewani kwa siku.
Na iko hewani.
Ah, ipo hewani.
Hii hapa inapatikana kabisa, iko hewani. No. Siwezi nikakudanganya.
Na hakikisha chaji ipo. Usio kaniambia imezima chaji. Na nimeona kabisa chaji ipo hapo.
Sawa mpenzi wangu.
Haya basi.
Haya.